Naitwa Leiza. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV? Oya vipi?
Huwa fresh vipi sister?
Poa, Ramadhani imepanda.
Ramadhani kama kawaida dadangu inapanda leo chungu cha saba, Mungu anajalia.
Poa. Hivi ni kitu gani ambacho kwa wavulana wengi kimewakalia ugumu sana kwa kipindi hiki cha Ramadhani na yani kinakuwa vigumu sana kukiacha kitu kama hicho?
Cha kwanza kabisa dada yangu ni pombe, sawa. Asilimia nyingi vijana, kwanza vijana asilimia nyingi hatufungi. Kumkuta kijana kama mimi, kumkuta kijana kama yule pale anafunga mwezi mtukufu kama wa Ramadhani blaza au sister, ni kitu ambacho hakiwezekani, umeelewa? Cha kwanza ni pombe, cha pili uzinzi, Zinaa. Maana yake asilimia nyingi ya vijana wanazelekeza sana Zinaa, ngono. Kwa hiyo mtu kama anapenda sana ngono, anapenda sana pombe, kufunga ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mambo vipi?
Poa.
Swaumu imepanda au ndo vile?
Swaumu ipo leo 7.
Poa, haina noma.
Niambie.
Fresh. Hivi ni kitu gani ambacho kinawafanya wavulana wengi kiwakalie ugumu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Wanatamani wakiache, wanashindwa, na wakisema wakiache wanateseka mno,
Zinaa.
piga jigijigi.
Ehe, kupiga mambo yetu yale ndo wanapata uzito sana kuacha, haswa ambao hawajaoa.
Kwa hiyo umeoa
Mimi nimeoa na niko kwenye ndoa mwaka wa 5 huu. Kwa hiyo naelewa ambacho naniuliza, nina confidence nacho. Naelewa ninachokiuliza. Kwa sababu hayo masuala yote nimeshapitia. Mtu ana uwezo wa kufunga mpaka zikapita 15. Kuanzia 15 kwenda zile za mwisho. Hajakutana na mwanamke muda mrefu. Ujue zinaa ni kama alosto. Mwachaji wa mnywaji wa pombe, mvuta sigara, mvuta bangi. Hao watu kuacha vile vitu sio kwamba hawataki. Lakini ukiacha kwa muda kuna alosto fulani anajisikia. Kwa hiyo kuna muda ambao kile tendo linakuja yani automatically. Ni ndio kama unavyoona mtu ambaye ana zinaa, anafanya zinaa, yani ile inakuwa damuni mwake tayari imeshamfanyaje? Ishamuingia. Kwa hiyo yani inampa uzito sana kufunga vyote vikaisha. Lazima tu katikati hapo atakutana naye tu mwenzie. Alafu lile swala litapita hivi. Si unanielewa dada? Ndio hivyo.
sasa, unaona hii ni kwa vijana wa saizi au mpaka wazee?
Dadangu, zinaa haina rika. Zinaa mtu wowote tu ana uwezo wa kuacha kitu ambacho anajua kabisa hichi kwenye dini yangu. Labda wale wenzetu wa Roma, kwenye dini yangu anajua kabisa mimi nafunga hii kwa lazima. Lakini kama ni mzinifu atoboi. Yaani dada, hamna kitu ambacho kinampa wakati mgumu mwanaume kama penzi, unajua. Yaani mtu ambaye penzi anaweza akakaa nalo muda mrefu bila kukutana na mwanamke ni mwanaume ambaye ogani zake haziko sawa tu. Lakini sisi mwanaume rijali, hata vitabu vinasema mwanaume rijali siku zote atoboi kwa mwanamke. Na ndio maana Adamu na Hawa ilikuwa vile. Si unanielewa? Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Kwa hiyo unawashauri nini?
Hapo kushauri tena hakuna ushauri zaidi ya kuoa.
Poa.
Ah, poa.
Mambo
Poa dada, kwema.
kwema, swaumu imepanda au
Swaumu namshukuru Allah imepanda.
hivi? Ni kitu gani ambacho kinawafanya watoto wengi wa kiume wasiwe kwenye funga na wengi wengine wanatamani wafunge ila hawawezi kwa sababu ya kitu hicho? Hivi unadhani ni kitu gani?
Vitu kama hivyo vinatokea labda kujiandaa mapema. Unajua katika funga kuna mambo mengi. Ukijiandaa mapema kabla ya mwezi wa funga, hata mwezi unapofika unakuwa yani inakuwa kwako ikujii ugumu, unakuja ni urahisi. Lakini kama miezi yote iliyopita haujakuwa na imani yoyote kuhusu funga, kwa mwezi unapofika unakuwa na ugumu kwako kidogo. Vitu kama hivyo.
Na pia unawashauri nini vijana kama wewe kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Vijana wenzangu na washauri kwa mwezi kama huu wa Ramadhani tujitahidi kufunga hivyo hivyo, japo swaumu baadhi ya watu zinawashinda, lakini tujitahidi kufunga ili tupate afya kama maelezo ya Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanavyosema. Kwa na washauri tufunge.
Hawezi kuweza kwa sababu yani ameingia na mambo ya ushetani mwingi, wengine Zinaa, wengine wachache maisha magumu, lakini waliokuwepo wengi mambo ya ujana ndio yamewajaa sana.
Na unawashauri nini?
Na washauri tu vijana waache mambo ya Zinaa na mambo mengine ya nani ya ibilisi, ndio ninachowashauri mimi.
Vipi na wewe swaumu imepanda au?
Mimi swaumu kama kawaida imepanda.
Aya, inshallah.
Aya, inshallah.
Ya kulingana na vishawishi vingi ambavyo tunakutana navyo, ukicheki vitu vingine tunakumbwa na vishawishi kwa sababu ya wanawake, kwa sababu na tamaa ndogo ndogo. Kwa hiyo mtu anashindwa kujistiri mpaka anafikia stage anafanya tukio kama lile na mpaka anashindwa kujizuia kufunga Ramadhani. Yaani vijana wengi tuko hivyo, ila kwa mtu ambaye unautambua huu mwezi huwezi ukafanya changamoto kama huwezi ukafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama mtu kama mimi saa ambaye naelewa dini kitu gani na naujua huu mwezi una thamani gani kwangu. Kwa hiyo siwezi nikafanya vitu kama hivyo. Ila mtu ambaye yupo tu ajitambui ndo hivyo tena. Utakuta muda kama huu wako vijiweni, wanavuta bangi, sigara, vitu ambavyo sio za msingi kwa huu mwezi kwa kweli.
Inategemea na maadili jinsi walivyolelewa kwao. Lakini sisi tuliolelewa kwa maadili tumefunga. Yeah.
Na kuna mwingine anatamani afunge ila kuna kitu ambacho anajua nikifunga Ramadhani nitakikosa. Hivi unaweza kaniambia ni kitu gani hicho?
Ni kukosa maadili tu na wazazi wake jinsi walivyomlea. Kwa sababu nilivyolelewa mimi, niko mtoto nimefundisha kufunga. Na kuwa nimefundisha kuwa nyumbani kiwepo kisiwepo nafunga. Kwa hiyo hamna kitu ambacho nitachokikosa kwa sababu funga ni ibada. Sawa. Narudi unamuomba Mungu wangu hivyo ni funga ni ibada. Hakuna kitu chochote ambacho kitasababisha mimi nisifunge eti kwanza nitakikosa. Kwa sababu ukifisha Ramadhani nakipata, Shabani fungo mosi fungo pili nakipata, au baada ya kufuturu nitakipata. Yeah, kwa sababu funga yenyewe ni ibada.